It's me again, Mo Smart Diego, na hii ni Case Closed. E bwana, kuna jambo hapa limenishangaza sana kwa Ndacha. Unajua Ndacha kwa dini ya Kikristo ni mtu ambaye wanamwamini sana, au sio bwana? Ndacha ni kati ya mtu ambaye kama kwani Uislamu tukimzungumzia mtu fulani anaitwa Shehe nani yule Mazinge, sio nifahamu, kwa Wakristo kule ndo Ndacha, yaani mtu ambaye amehifadhi vitu vingi sana katika dini ya Kikristo. Sasa bwana, kuna jambo hapa amenishangaza sana, masuala ya utatu. Na utatu ninavyojua mimi ni Mungu Baba, Mungu Roho, sijui Mungu, sielewi vizuri, yaani masuala kama hayo. Sasa yanahusikaje utatu na masuala mazima ya ushoga? Yaani dini ya Kikristo inahusikaje na masuala ya ushoga? Hayo hiyo sijaongea mimi ya maneno, na nitaweka video hapa uisikilize mwanzo mpaka mwisho. Mtu ambaye anaelewa vizuri na amemuelewa Ndacha aje katika comment atuelezee nini kilichokusudiwa hasa. Sikiliza hii.
Ushoga mwenyewe ni utatu. Theolojia ya utatu ndio ushoga. Ushoga umejengwa kwenye theolojia ya Trinity. Unaona, na usifikiri mimi ni wazimu ama nimeharibika mahali, hapana. Mimi niko sober na niko makini sana. Ninapokuambia theolojia ya utatu ndio foundation ya ushoga, nataka nikuambie nina ushahidi. Na mahali popote natakikana kwa ajili ya kusema maneno hayo, nitayasema maneno hayo bila kumumunya mdomo. Kwa sababu theolojia ya utatu inasema hivi. Theolojia ya utatu inafundisha hivi: Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho wako co-equal, wanatoshana. Lakini Biblia haifundishi hivyo. Sasa fundisho la utatu linafundisha Baba wanatoshana na Mwana, Mwana anatoshana na Baba. Hilo ni fundisho ambalo si la kibiblia. Naomba nikupeleke polepole uweze kuelewa ushoga mahali unakujia. Ushoga unakujia hapa. Alafu nitaenda kuangalia Tito 2:13 na waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 8 na ingine hapo chini mstari wa 20. Nitaziongelea leo. Sasa ninataka nisome kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza leo hata sitaki kusoma kwa simu. Wacha nisome hii. Unaona niko na Biblia mkononi hapa. Wewe nawe kama uko na Biblia mkononi chukua yako. Na watu waache jaziba. Watu waache jaziba, watu wakubali kujifunza. Maana jaziba haitakusaidia kitu. Wewe kubali kujifunza. Na ndio maana mimi nasema kama nakosea niitwe mahali popote, nikosolewe.